Asante sana. Katibu,
Hoja za serikali, Waziri wa Fedha na Mipango kwamba Bunge lipokee, kujadili na kushauri kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa unaokusudiwa kutekelezwa na serikali pamoja na mwongozo wa kuandaa mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Kamati ya Mipango, majadiliano yanaendelea.
majadiliano yanaendelea. Tunaanza na Mheshimiwa Peter. Nimeshasahau. Asante sana.
Kamati ya Mipango.
Kamati ya mipango. Ndiyo niweke meza yangu vizuri hapa. Tukae waheshimiwa wabunge. Mchangiaji wetu wa kwanza Mheshimiwa Peter Serukamba.
Amshasema. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru umenipa nafasi nichangie mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja na mipango mitatu. Nimekuja na mpango wa 2016-17, 17-18 na 18-19. Mheshimiwa Mwenyekiti, naanza na deni la taifa. Kwenye mpango wa 2016-17 tuliambiwa ilipofika Oktoba 2015 deni la taifa ilikuwa dola bilioni 19 ikilinganishwa na dola bilioni 18 za mwezi Oktoba 2014. Lakini tulivyokuja mpango 2017-18 tukaambiwa deni la taifa limekuwa dola bilioni 18, ongezeko la asilimia 9.76. Sasa mwaka uliopita ilikuwa 19. Mwaka unaofuata tunaambiwa ni 18, lakini kuna ongezeko. Hawakuishia hapo Mheshimiwa Spika, wanasema ongezeko hili wanalinganisha na shilingi bilioni 10, dola bilioni 16 za kipindi cha 2015. Kwenye mpango huu wa mwanzo wanasema Oktoba ilikuwa 19, kwenye mpango huu wa pili wanasema Oktoba ilikuwa bilioni 16. Lakini sasa kwenye mpango huu mpya wanasema deni la taifa limefika bilioni 26 ukilinganisha na dola bilioni 22 za mwaka 2016 Juni. Lakini kwenye ripoti ya Juni tunaambiwa dola bilioni 19. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya tatizo tunalo hapa ni data hizi zinazoletwa na Wizara ya Fedha. Data ni za kwao. Haiwezekani tukawa na fatal mistake za zaidi ya dola bilioni 3. Jamani, hatusomi madokumenti haya. So maana yake nini Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema? Ukiangalia mipango yote mitatu kwa kweli ni copy and paste. Ukipitia yote wamebadilisha language, kinachosemwa ni kile kile. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunapanga, lakini ni kwa sababu ni katiba lazima tupange. Yanayokwenda kufanyika wao wanajua, bunge lako haliyajui. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nasema deni la taifa linapanda. Sasa hivi linapanda kwa trilioni 4 kwa mwaka kulingana na ripoti za BOT. Maana yake ni nini? Maana yake tumeamua kama serikali Kwamba kila kitu kinafanywa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuendelea. Halipo taifa duniani ambalo kila kitu wanajenga kwa fedha zao. Maana kwangu mimi hata ukikopa ni fedha zako, sina shida, ukikopa bado ni fedha zako. Lakini mwenyekiti, wewe shahidi, tumekwenda Moscow, uwanja wa Moscow International unajengwa na mtu. Hivi sisi humu ndani tunasema tutafanya PPP. Ukitafuta miradi ya PPP haipo. Serikali hii haiamini katika private sector. Mimi nataka bunge hili tukubaliane, waziri wa fedha tuambie serikali hii haikubaliani na private sector, kwa sababu mipango yako mwanzo mpaka mwisho huongelei private sector. Kama tumerudi kwenye ujamaa, tuambiane wote tujue, lakini haiwezekani tunaimba ujamaa halafu tunataka matokeo ya kibepari. Haiwezekani, hakuna katikati. Na mwenyekiti, soma mpango huu, hakuna production. Hatuongelei kukuza tija. Angalia kwenye kilimo, angalia mazao yote ya kilimo, hakuna anayeongelea kukuza tija. Maana nilitarajia wangesema mwaka huu tumezalisha tani fulani za mahindi, mwaka kesho ni tani fulani za mahindi. Hakuna. Pamba hakuna, kahawa hakuna, tumbaku hakuna, korosho hakuna, hakuna mwenyekiti. Sasa tunapanga nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tunapanga vizuri sana, lakini mwisho wa siku mwenyekiti, ukiangalia mpango uliopita yale yale yamesema huku kwenye mipango yote wanasema wataweka fedha TIB. Fedha hizo zisaidie kuleverage kwenye miradi. Toka wameanza kusema hawajaweka senti 5 TIB. Sasa mimi naomba mtusaidie, mambo ambayo mnajua hamwezi kuyafanya msiyaandike, unless mnaamini bunge lako halisomi madokumenti haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda humu ndani utaona kabisa kwamba kwa mfano leo tunaongelea bei ya mahindi. Naomba nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, bei ya mahindi kinachofanya bei imeshuka, watu hawataki kusema. Zambia wameanzisha commercial farming, wamelima mahindi mengi sana. Sasa yanauzwa mpaka Somalia. Kwa vyovyote hatuwezi kucompete sababu wao wanaongeza production. Sisi hatuongelei production. Sisi tunahangaika kubana, kubana. Sasa mmegeuza ni uchumi wa kubana tu. Leo tunaleta sheria hapa ya kubana. Hakuna anaongelea kupanua mwenyekiti, hakuna. Mwenyekiti, unaweza kuanzisha kiwanda cha pamba una marobota 240,000 kwa mwaka. Bangladesh kiwanda kimoja kinatumia marobota milioni 5. Leo sisi tunaongelea viwanda vya pamba kwa marobota 240,000. Tunamdanganya nani hapa? Mimi namuonea huruma sana Mheshimiwa Rais. Anahangaika, wenzake hawamwambii ukweli. Mtanisamehe. Leo rais anakwenda kuambia viwanda ndio vizalishe sukari, lakini tumesema hapa siku zote hakuna aliyetuelewa kwenye hili bunge. Lakini kwa sababu rais amesema viwanda vitazalisha sasa. Lakini wabunge, nenda kwenye record, tumesema waongezeeni maeneo walime. Illovo waliomba maeneo wakanyimwa. Illovo wameenda Zambia, leo ni namba 2 kwa sugar Africa. Sisi ardhi tunayo. Ni overregulations, ni overregulation. Na humu ndani waziri anaongelea kodi tu, haongelei kukuza biashara. Anaongelea kukusanya kodi peke yake. Tunakusanya kodi kwa nani? Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, mabenki yanakufa. Mabenki yote yanarekodi less profit, hata mabenki makubwa. Na uchumi unaofanya vizuri mwenyekiti, unaangalia mambo haya mawili: performance ya banking industry na performance ya stock exchange. Go to Dar es Salaam. Turnover stock exchange Dar es Salaam imeshuka kutoka bilioni 20 mpaka bilioni 2. Na no one is talking about 85%. Waziri wa fedha hasemi, wala sidhani kama ana interest, na sioni yeyote mwenye interest na hili jambo. Ni nini? Jamani, nchi ni yetu wote. Naombeni, haiwezekani viwanja vya ndege tujenge kwa pesa, reli kwa pesa zetu, umeme kwa pesa zetu, barabara kwa pesa zetu. Hivi sisi ni nani? Dunia yote imeenda kwenye private sector. The whole China kuna barabara za toll road. Malaysia kuna barabara za toll road. Kokote tunakwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho ni mambo mawili. Moja, tunaleta hapa sheria ambayo humu ndani hawajasema ya kuleta NASACO. Unajua kwa sababu gani mwenyekiti? Tunaongelea Tanzania tuna manage makontena 600,000. Singapore wana manage makontena milioni 34. Badala ya kuongelea kuongeza mzigo, tuongeze makontena yatoke 600,000 yaende milioni 4, milioni 5, tunafikiria kuregulate hayo hayo, kulinda hizo 600,000 zetu. Ni nini? Hakuna anayewaza kuongeza biashara, kuongeza production, hakuna. Soma mwanzo mpaka mwisho, hatuongelee kukuza biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii ukienda kwenye mabenki kila kitu kimeshuka, everything. Mwenyekiti, naomba nikupe data mbili tatu. Personal lending mwaka 2015 ilikuwa asilimia 25.5, leo ni asilimia 8. Trade 2015 trade ilifika asilimia 24.6, leo ni asilimia 9. Manufacturing was 30%, leo ni asilimia 3. Na hakuna anayesema, tunaona mambo ni mazuri, ukisema tutaanza kupewa majina. Mwenyekiti, mambo hayako sahihi kwa sababu moja tu. Ukiangalia mwenyekiti, sababu yetu yote ni moja tu. Mpango wetu wa mwaka huu ndio wa mwaka jana, ndio wa mwaka juzi na ndio wa mwaka unaokuja. Mwenyekiti, naomba sana bunge lako tuamue, tuiombe serikali iseme sasa inataka ujamaa, twende kwenye ujamaa pese. Kama ni ubepari au uchumi wa soko, twende kwenye uchumi wa soko pese. Short of that, tukivichanganya mwenyekiti, hatuwezi kwenda kama taifa. Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ni kengele ya kwanza, kengele ya kwanza. Malizia, malizia.
Mwenyekiti, la mwisho nitaka kusemea swala la Kigoma REA. Alisema jana Obama, kinachoendelea REA leo kwa watu wa Kigoma ni dhambi. Kigoma tumepata mkandarasi, amepewa kazi, ni Kigoma na Katavi, anataka kuanza, CRB inakuja inasema huyo hafai.